Mwamba unaweza ukatoa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba unaweza ukatoa maji. Wamezoea maji yanatoka kwenye chemchem, lakini unasimama kwenye mwamba kama Musa. Kwenye mwamba unatoa maji. Haleluya. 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 Usiishi maisha duniani wewe uliye na Kristo ukaishi kama watu wengine wasio na Kristo.
Amina.
Tembea kwenye mtazamo wa Mungu. Tembea kwenye mtazamo wa Mungu.
Amen.
Ndoa yako itembee kwenye mtazamo wa Mungu. Haleluya. Kama utaendesha ndoa yako kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikapotea muda wote, ni kitu ambacho kinaweza kikavunjika muda wote, ujue hicho. Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa. Mungu hawezi kwenda zaidi ya mtazamo wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pale unapokomea ujue ndivyo Mungu atakavyojidhihirisha kwako. Umbali ule uliojiwekea kwamba Mungu mimi Mungu hata akinifanyia tu haka basi inatosha. Mwingine anasema hivi, mimi Mungu hata nikisimama tu nikawa ninahubiri tu bla bla, hamna shida, sawa tu. Lakini kuna mtu mtazamo wako ukibadilishwa ukaanza kuona vitu tofauti, unasema nahitaji ninaposimama kuhubiri watu waokolewe, watu wagonjwa wafunguliwe, miujiza itendeke, wafu wafufuliwe, viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, ishara na maajabu ziambatane na mimi. Vile uonavyo ndivyo itakavyokuwa. Kuna mwingine mtazamo wake, yaani yeye anaona kuishi maisha bila kulialia shida, yaani anajihisi kama hayupo duniani. Kwa hiyo yani sasa ni mtu tu, yani shida. Yaani ukiongea naye anachokiongea ni shida tu. Yani mimi, yani sina hivi. Yani mimi jamani. Yani mimi. Yani mimi. Yani mimi. Nataka nikwambie kitu. Usipobadilisha mtazamo wako, yani mimi, yani mimi, hazitaleta mabadiliko yoyote. Mwenye mabadiliko ni wewe. Uanze na mtazamo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufike mahali uchukie maisha ya kulialia. Ufike mahali uchukie maisha ya kuzungumza shida kila wakati. Unafikiri kuna nani hana shida duniani? Unadhani kuna nani hana shida? Sasa nani huyo ambaye alikuja yeye duniani kwa ajili ya kuja kutatulia shida zako? Binadamu mwenzio. Si hayupo? Manake ni Mungu. Wasema wafike mahali mtazamo wako umeshabadilishwa, wanaanza kutafuta hivi yule fulani ambaye alikuwaga anakujaga kwetu, anakuja anaombaomba unga, anakuja anaombaomba msaada, anakuja anaombaomba sijui nini, hivi yuko wapi? Wanakuta uko bize, ulishakuwa bize na Mungu. Na unapokuwa bize na Mungu, umeenda kupeleka shida zako sehemu sahihi ambako zitatatuliwa, ambako kutabadilishwa. Haleluya, haleluya. Waanze kusubiria simu za kuelezwa shida wazikose. Kwa nini? Kuna sehemu unapiga simu sehemu nyingine kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadiki tu, amini tu, mwamini Kristo, amini neno lake, amini ahadi zake, amini. Amini wewe kama wewe, usishikiwe imani yako na mtu, usiaminiwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasimama na Mungu, unakuwa mtu wa imani hata ukibaki peke yako jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu.
Amen.
Hata ukibaki peke yako jangwani, jangwani hakunaga nyumba.
Shikiwa na mtu. Nimeokoka kwa sababu kuna fulani ameokoka. Nimeokoka kwa sababu mume wangu ameokoka. Sasa itakuwaje? Kelele zimekuwa nyingi kanisani, kanisani. Sasa naenda tu kumridhisha, naenda tu kumridhisha mke wangu, naenda tu kuwaridhisha wazazi, naenda tu kumridhisha mchungaji, maana ataanza kuniuliza sijakuona. Walioleta mabadiliko ni wale ambao mitazamo yao ilibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale ambao mtazamo wao ulibadilishwa. Mtazamo wako wa kiibada ubadilishwe, mtazamo wako wa kimaisha ubadilishwe, mtazamo wako wa kiuchumi ubadilishwe, mtazamo wako wa kufanya kazi ubadilishwe, mtazamo wako wa kuomba ubadilishwe, mtazamo wako wa utoaji ubadilishwe. Kuna watu watabarikiwa kwenye eneo hilo hilo ambalo wewe unaona haiwezekani. Kuna watu watang'ang'ana, watabarikiwa na watamuona Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema Yesu. Yesu. Nahitaji kutembea kwenye mtazamo kama ulionao wewe juu yangu. Rudia tena. Yesu. Yesu. Nahitaji kutembea kwenye mtazamo kama ulionao wewe juu yangu. Utatu Mtakatifu. Sema Yesu. Yesu. Nahitaji kutembea kwenye mtazamo kama ulionao wewe juu yangu. Jiambie wewe juu yangu. Haleluya.
Amina.
Hakuna atakayebadilisha maisha yako, yanabadilishwa na wewe mwenyewe. Ndoa yako inabadilishwa na wewe mwenyewe. Kama huamini, waachie ndoa yako mawifi zako uone kama wataitengeneza. Waachie ndoa yako mashemeji zako uone kama wataitengeneza. Mwachie ndoa yako baba mkwe na mama mkwe uone kama ataitengeneza. Mwachie ndoa yako mchungaji wako, hata kama ana upako mpaka anatoa moto, kama ataitengeneza. Anayeweza kubadilisha ndoa yako ni wewe mwenyewe. Cha kwanza, mabadiliko kwenye mtazamo wako. Anayeweza kubadilisha matokeo yako kwenye masomo yako ni wewe mwenyewe mwanafunzi. Haleluya. Hata tukupeleke tuition mwaka mzima, mwalimu wa tuition hatabadilisha matokeo yako. Mpaka utakapobadilisha mtazamo wako mwenyewe ndiko matokeo yako yatakapobadilika. Haleluya. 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 Wazazi watakukazania, soma mwanangu, soma, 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 lakini kama mtazamo wako kielimu hautabadilishwa, matokeo yako yatazidi kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake mtazamo wako unapobadilishwa, unajua kwamba mimi sasa hivi ni mwanafunzi, sio mchumba wa mtu. Sema haleluya. Sasa shule unataka na wachumba unataka. Jangalasoni akasema umekuwa kama popo. Gumu hapo. Shule nataka na wachumba nataka. Sasa tukuelewe wapi? Ni mwanafunzi au ni mtu aliyejiandaa kuoa na kuolewa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwenye mtazamo wa kusoma anajulikana tu. Sema amina. Mzazi, mtoto wako mwenye mtazamo wa kusoma anajulikana. Kuna mwingine unajua kabisa hapa hela zangu zinaenda bure. Pale pale ambapo wengine wanashindwa, anayeingia mwenye mtazamo uliobadilishwa anaenda anafanya jambo jipya.
Waliuliza Warumi, je, jambo jipya laweza kutokea Nazareti kwenye mji mdogo? Jibu likatokea, Nazareti ulikuwa ni mji uliodharaulika. Haleluya. Ni mji mdogo umedharaulika, lakini Nazareti ndipo mahali ambapo Mwokozi Yesu alizaliwa.
Ndio.
Mshangilie Bwana. Kuna faida ukibadilisha mtazamo wako. Kwako mwenyewe uliyedharaulika, unatokea ukombozi wa familia yako.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa? Kuna faida mtazamo wako ukibadilishwa. Kwako wewe mwenyewe waliokusema kwamba utakuja kuwasaidia nini, unatokea msaada wa watu wengi. Haleluya. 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 Kuna namna Mungu anavyokuona na kuna namna watu wanavyokuona. Sasa chaguo ni lako, unataka utembee na namna ipi? Watu wanavyokuona au Mungu anavyokuona? Hiyo unajaza mwenyewe. Kwani hata sisi wachungaji si ni mara nyingi tunaweza tukaona fulani ni mtumishi mzuri wa Yesu, kesho na kesho kutwa unakuja kusikia shuhuda yake. Hatari nini? Na sisi ni watu, lakini kuna mtu unaweza ukamtazama kwa macho ukamwona, sasa huyu mbona kama vile hawezi kila kitu, lakini kumbe ndani yake ukimtazama kama Mungu anavyoona, kumbe kuna jambo kubwa na hazina kubwa imestirika ndani yake. Na ndio maana Miracle Center tunapenda kuongozwa na Mungu, tunapenda kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa nini? Roho wa Mungu ndiye mwenye taarifa za kila mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ana taarifa sahihi za kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi kipofu akiongoza vipofu wenzie, wote wajiandae kutumbukia wapi? Ni maandiko ya Biblia. Mtazamo utakwamisha wengi kuirithi mbingu. Kwa nini? Unafika mahali kulingana na mtazamo ulionao, unaanza kuchuma dhambi zingine ambazo sio rasmi. Mtazamo wako umeokoka. Umeokoka ili iweje? Haleluya. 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 Hii pia inamata. Umeokoka ili iweje? Kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwako. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwako.